Somo la kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4 aya ya 8 hadi ya 11 na aya ya 14 hadi ya 16. Ilikuwa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia hula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, "Tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo." Ikawa siku moja alipofika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akasema, "Basi atendewe nini?" Gehazi akajibu, "Hakika hana mwana na mumewe ni mzee." Akamwambia, "Kamwite." Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni. Akasema, "Panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana." Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Ndugu zangu wapendwa, leo ni Jumapili ya 13 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa, na hili ni somo la kwanza la Jumapili hii. Katika somo hili kuna mambo makuu matatu tunajifunza. La kwanza, mwanamke anapaswa kufanya kazi, ni mtu wa kazi. La pili, mwanamke anapaswa kuwa mnyenyekevu. La tatu, mwanamke anapaswa kuwa mkarimu. Tuangalie moja baada ya jingine. Katika simulizi tuliyoisikia, tunamuona Elisha nabii wa Mungu anashurutishwa na mwanamke mmoja, lakini tunaambiwa mwanamke huyo alikuwa ni mwenye cheo. Tunaposema mwenye cheo, maana yake alikuwa ni kazi yake. Labda alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji, labda alikuwa ni diwani, labda alikuwa ni mbunge, hatujui, lakini alikuwa ni mtu wa cheo, alikuwa ni mfanyakazi, mtu wa kazi. Hii inatuthibitishia kwamba toka Agano la Kale mwanamke hakubezwa, hakuangaliwa kama mtu wa kukaa nyumbani, bali mtu mtendakazi. Na huyu mwanamke alikuwa ni mfanyakazi, anachakalika kwa ajili ya familia yake, anafanya kazi kwa ajili ya kulisha familia yake. Ukisoma vizuri huku mwishoni, tunaambiwa mume wake alikuwa ni mzee ambaye hawezi tena kufanya kazi. Kwa kawaida mzee anakuwa kama mtoto, ni wa kutunzwa. Kwa hiyo huyu mwanamke ndiye aliyekuwa anatunza familia. Kwa bahati mbaya, wanawake tulio nao sasa hivi, hata wakiwa wenye cheo wanafanya kazi, hawatunzi familia zao. Wanaishia kila wanachokipata ni kuvaa na kuspendi na kufanya mambo mengine yanayowahusu wenyewe. Hawajali waume zao, hawajali familia zao, hawajali watoto wao. Wanataka mwanaume peke yake ndiye awajibikie familia. Wanawake, angalieni, mnao wajibu wa kutunza familia zenu. Kwanza lazima kufanya kazi kwa bidii. Mwanamke sio wa kuletewa, sio golikipa. Lazima kufanya kazi kwa bidii. Haijalishi ni kwenye siasa, haijalishi ni serikalini, haijalishi ni kujiajiri mwenyewe, lazima kuchakalika kufanya kazi. Hilo ni la kwanza. La pili, mwanamke anapaswa kuwa mkarimu. Mwanamke tuliyemsikia hapa ni mkarimu sana. Anamkaribisha Elisha aingie ndani ale chakula. Bila shaka aliona kwamba amechoka, amefanya kazi kubwa ya Mwenyezi Mungu, anahitaji kula kidogo. Lakini Elisha ni kama anavunga, anakataa kataa hivi, lakini anamshurutisha. Mtu mkarimu hasemi mara moja. Hasemi mara moja, anamkaribisha kwa ndani, naye anauona kweli ule ukarimu, anaingia ndani, anakula chakula. Huyu mama ni mkarimu, na ukarimu wake Baadaye mtaona unakuja kulipa, unakuja kulipa, kwa sababu baadaye anahaidiwa mtoto kwa sababu ya kitu kidogo tu, ukarimu. Wanawake ni asili yao kuwa wakarimu. Siku hizi wameibuka wanawake sio wakarimu kabisa, sio wakarimu. Lazima kujitahidi, ni asili yenu, ndivyo mlivyoumbwa. Muwe wakarimu, wakirimie watu wa Mungu, wakirimie watu wengine na hata msiowafahamu. Wapeni misaada, wasaidieni wanaohitaji. Ndiyo ukarimu wenyewe, ukarimu unalipa. Na la tatu, mwanamke lazima kuwa mnyenyekevu. Sikiliza, mwanamke huyu pamoja na kwamba alikuwa ni mtu wa cheo, ana mamlaka yake, lakini mamlaka yake hayaleti ndani ya nyumba, anayaacha kule mbele ya mume wake. Anakuwa mnyenyekevu kweli. Tazama anavyoenda kumwambia kuhusu Elisha. Anamwambia kwanza, mume wangu tazama, mume wangu tazama, huyu mtu anayetufikia hapa mara kwa mara, naona ni mtakatifu wa Mungu, ninaomba tumfanyie chumba. Kimsingi huyu mama ndiye aliyekuwa na hela, angeweza kulazimisha hata bila kumshirikisha mume wake akafanya anachotaka, lakini anamwomba mume wake. Hii ni kwamba ni unyenyekevu, anatambua kwamba huyu haijalishi anafanya kazi hafanyi kazi, anailisha familia hailishi, lakini ndiye baba wa nyumba, amepewa hadhi hiyo ya kuwa baba, anajinyenyekesha. Kwa hiyo cheo chake, mamlaka yake, madaraka yake anayaacha huko ndani, anakuwa ni mke. Kwa bahati mbaya, wanawake wengi tulio nao sasa hivi wakisha kupata cheo wanajisahau kabisa, wanawadharau waume zao, hawataki kuwasikiliza, hawataki kuwashirikisha, wanajiona wao ndo mabosi. Ndiyo maana ndoa nyingi za wanawake wenye cheo zimevunjika, wenye mamlaka zimevunjika, kwa sababu wanasahau jambo hili la kujinyenyekesha. Mwanamke ni lazima kujinyenyekesha. Na mwisho, ukarimu unalipa. Kutokana na yote aliyoyafanya haya mama, sasa anaahidiwa mtoto. Hakuwa na mtoto. Kumbuka, mume wake ni mzee. Anaposema mume wake ni mzee, maana yake mzee ni kama mtoto, hawezi tena kazi, na mbaya zaidi hawezi kumfanya tena mwanamke azae. Ndiyo maana anasema na mume wake ni mzee, analisema makusudi kabisa, maana yake hawezi kumfanya huyu mwanamke azae. Lakini Mwenyezi Mungu hakuna linalomshinda, na ndiyo maana mtu wa Mungu anamwambia mwakani muda kama huu utakumbatia mtoto, utakumbatia mtoto. Mwenyezi Mungu atakulipa. Katika Injili takatifu ambayo hatujaisoma hapa, tutasikia inasema ya kwamba atakayempokea mtu wangu kwa sababu ni mfuasi wangu, atakayempokea mtu wangu kwa sababu ni nabii wangu, atakayempokea mtu wangu kwa sababu ametumwa na mimi, basi huyo atalipwa fadhila, atalipwa fadhila yake haitampotea. Kwa hiyo huyu mama kwa sababu alimpokea mtumishi wa Mungu, akamhudumia vyema, akamtengenezea hata mahali pa kukaa ili aandae vizuri neno la Mungu, analipwa kadiri ya ukarimu wake. Mungu analipa ukarimu. Tuzingatie mambo hayo tuliyoyaongea. Ya kwanza, mwanamke lazima ajishughulishe, afanye kazi. La kwanza. La pili, mwanamke lazima awe mkarimu. Ni asili yenu wakina mama, lazima kuwa mkarimu. Na la tatu, mwanamke lazima awe mnyenyekevu, awe mnyenyekevu. Na la mwisho, hilo halimuhusu tu mwanamke, linatuhusu wote. Ukarimu unalipa. Lazima tuwe ukarimu, tujivike ukarimu wa Mwenyezi Mungu, na sisi tuwatendee watu wa Mungu kwa ukarimu. Msifu Yesu Kristo. Milele amina.